Hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa hiyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapo ati lazima akuwe hapo.
Nairobi Senator Edwin Sifuna has reacted to criticism about his recent decision to miss President William Ruto's tour in Nairobi. Sifuna, who spoke during a burial of a retired Kenyan Air Force pilot James Kitai on Saturday, March 15, said it was not his responsibility to attend the Head of State Development Tour of the city. According to the Orange Democratic Movement ODM Party Secretary General, there was no part of the agreement signed between Ruto and former Prime Minister demanding that they must attend the president's meetings. He went ahead to add that he saw Raila attending a burial in Kiambu and he didn't see the UDA alliance or Secretary Generals being there. While addressing the matter, Sifuna reiterated that he will continue performing his duties as Nairobi senator, adding that his attendance at Ruto's rally would not be used as prequence for his 2027 re-election. The ODM principal further emphasized his commitment to performing his oversight role to ensure that President Ruto fulfilled all the demands issued in the Memorandum of Understanding MOU between him and Raila Odinga. Sifuna's clarifications comes on the back of allegations that the latter, alongside East Embakasi East Member of Parliament Babu Owino and his Westland counterpart Tim Wanyonyi, were plotting a political rebellion in the protest of Ruto's cooperation agreement with Raila. The report further linked the conspicuous absence of Tim Wanyonyi and Babu Owino to Odinga's decision to back Johnson Sakaja for re-election as the Nairobi governor come 2027. Also absent during Ruto's tour were former Deputy President Rigathi Gachagua's close ally, including Embakasi North MP James Gakuya and his Embakasi Central counterpart Benjamin Kajiru.
Your Excellency, the Prime Minister, my name is Edwin Sifuna. I'm the Senator of Nairobi, your neighbors here. Na pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho kilimteua Senator Montet na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nasimama hapa kwa niaba ya walio wachache wote. On Tuesday, Your Excellency, we went to condole with our sister at her house in Nyali. And those who were present then know that I had excused myself. Nilikuwa nimewaambia kuwa sitakuwa katika hii hafla. Nilikuwa nimeitwa pamoja na viongozi wengine wa vyama tofauti tofauti katika bara letu la Afrika na kiongozi wa chama cha UNITA ambacho ndio chama kikuu cha upinzani kule Angola kwa ajili ya mkutano kule Luanda. Lakini Your Excellency, tulipofika pale kwenye airport, sisi sote, wakiwemo marafiki zetu wa Tanzania, Uganda, viongozi mbalimbali, tulifurushwa kutoka mji wa Luanda. Na ndio maana niko hapa Mheshimiwa Montet. Kuna wengine walikuwa wananikejeli wanasema nilikuwa nimesema naenda Luanda, kumbe ni hii ya Vihiga ya kina Osotsi. So ya Mungu ni mengi imenipelekea kwamba niweze kujumuika na nyinyi hapa. Mimi nimemjua Senator Betty Montet, mumesikia hadithi ambayo imeelezwa hapa na Chairman SK Macharia. Tumekutana wakati mimi ni katibu mkuu wa chama na yeye ako katika timu ya kampeni ya Mheshimiwa SK. Tumefanya mambo mengi pamoja. Na kutokea wakati huo Senator Montet yeye huniita my son na mimi namuita mama. Na wakati ule alikuwa pale na SK karibu. Kuna wakati ambapo shirika la Citizen wakati wa kampeni ya 2022 walianzisha hizi advertisement za politicians kwa Citizen. Na ndio ujue urafiki ni muhimu. Mimi naweza pewa kitu bure yenye wewe utauziwa. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza pamoja na Mheshimiwa Passaris tukafanya hiyo matangazo na hatukulipa hata shilingi moja, tulifanya sare. Na ndio kwa maana ukaona kampeni yangu ya 2022 ikakuwa rahisi kushinda pale nyuma. Labda ningekujua 2017 ningekuwa nafanya my second term pale Senate. Nataka niseme asante sana for your support, asante sana for your friendship on behalf of the entire ODM party, our national secretariat and my bosses here. We want to say pole sana for the loss of Mzee, And you know you had opened your doors for us here. Tulikuja tukapiga sherehe wakati Wangechi, ilikuwa ni? Ilikuwa junior. Wakati alikuwa anapata mke. Na hiyo sherehe ya mess tuliona, hata sisi tunajikazanga tunafika 6 kama hao marafiki zako ambao wamekuja hapa. So mimi nataka niseme tu pole na nikuhakikishie kwamba tutasimama na wewe pamoja na chama kizima cha ODM. Kuna chairman wa clan yenu hapa ambaye amenichallenge hapo kama SG wa ODM. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa hiyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapo ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo. Kwa sababu huo mkataba hauzungumzii hayo maneno. Na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna agenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi nyingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la Senate ambaye pia ni seneta wa Kericho, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, naye atoe rambirambi zake kisha amkaribishe spika. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante, Senator Sifuna. To our dear mom, Betty, together with your family.